So kuna hii video ya kutoka UG ile imekuwa ikigo round, na video iko na msee fulani na kalikuwa amepeleka Range Rover Vogue yake ikaoshwe, alafu akabaki ameshangaa 'cause vile alipigiwa akauliza kama rada ni safi.
Kaambiwa yeah.
Kama si rada peke yake ni chafu, pia Range Rover ige.
Boss ingia WhatsApp.
Mse alikuwa analia jo, you get ulisikia mse ana wail.
Nilisikia kilio. Mm.
Unajua the name wail, like, yeah, wail, you guy, it's not crying, it's wailing. Ni ile tu like hauamini.
Mm.
Yeah, jo. So Ian, ulionaje?
I think of course ilikuwa imeoshwa poa.
Mm.
Yeah.
Isipokuwa tu kulikuwa na hitilafu kidogo.
Mm.
Yeah.
Ni kama ina accident.
Eh.
So, yeah,
Three sides were clean, eh?
Eh.
Just one side.
Eh.
just one side.
Yeah.
Side ya dere.
Yeah.
So maybe
Mm.
but I think ni vile unaweza enda nini ocha, alafu kuna big machine unataka kupromote mabojo, unaambia like alafu unajua huku kwanza wanatakanga zile ndae ziko na system you get.
Mm. Eh. Eh.
Yeah.
Wanafunga milango zote, wana blast you get.
Eh.
Bebe cool.
Mm.
You get a chameleon.
You got na chameleon jo.
Yeah.
You get unaona aliona hiyo gari akachange rangi.
Yeah. So kwa watu bado understand what we are talking about. It's basically mse wa kuosha gari aliachiwa keys za Range Rover aoshe, 'cause lazima angeosha ndani. Yeah, after kuosha gari akaamua kuipeleka raundi.
Mm.
Alafu nikaa ka crash side yote ya dere. And when the owner came, like the only thing he could do was cry. 'Cause unajua pia gari si gari peke yake, gari ni prestige.
Mm.
Wewe utokeaga kwa ma places. Unajua raia zikikuonaga na Range zinachukua like he has more in the bank account.
Mm. Mm.
Sa raia zimekusikia, so now they know you don't even have. Ilikuwa ni wewe na wewe na ni Range tu, alafu umaskini.
Eh. Eh.
Unajua saizi vile tunabonga, you guy, kuna raya iko na ndaya ya nguvu kabisa lakini haina pesa.
Mm.
Lakini sasa juu hii gari inajipataga kwa spaces haifai kuwa.
Mm.
Yeah, ni magnet.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ni money magnet.
Mm.
Si ndio? So you guy unaonea msee huruma jo.
Ah, hapo lazima.
Alafu unajua pale ni unaambiwanga like unajua there are those motivational words.
Mm.
Na zile words za kutia moyo.
Yeah, usiakue na hii gari.
Mm.
You guy, everything happens
Yeah.
Mm.
for a reason.
Eh.
Natia moyo.
Eh?
Natia moyo na maisha inanitia. We acha zako ige. Yeah, so Mr. Rapcha, ulionaje?
Eh? Ah, mi niliona tu watu wakaerada na raya za Kaosh because kwa Kaosh kuna dudes of nare.
Yeah. Yeah.
Dudes ambao zinakatiana hapa nje na hazina magari ya kifahari.
Yeah.
Unaacha key dude inapigia manzi yake.
Yeah.
Wewe wanga unanibebaje wewe? Nibebe vizuri na kam. You guy dude na show up na Range kwa slums.
Yeah.
Eh.
Gari ya kifahari.
Eh, gari ya kifahari you guy. And then unajua haiendeshi kai. Unajua wewe mwenyewe kuna vile uko handle your property. Si unaelewa?
Yes.
Hata TV ama radio huwezi handle kiraya. Lakini raya ingine ukiipatia unapata imeharibu within a week. Huwezi na handle kiraya.
Yeah.
So mtu mwenye first of all kama own Range Rover ni ngumu sana kuendesha. Unajua ni gari big. Ni gari bonnet yake ni big.
Ni gari bigi, alafu you literally look down on people. Unajua hivyo?
As in bonnet yake ni big. Bonnet yake ni big sana.
Yeah.
As in ni kama lori, si unaelewa?
Alafu hapa ni kaa ndege you guy. Ati kaa lori, you guy unachikisa hiyo ndio mistake.
Eh.
Wasema ni kaa lori, ni kaa ndege you guy. Yaani pale ni cockpit you guy. Yeah.
Eh.
Yeah, oh.
Eh.
Functions.
Eh.
Si ndio? Hata dem akiingia tu anajua jogoo lazima apokee baadaye.
Eh. Hiyo ile.
Like sasa tuko hapo sasa.
Eh.
Jogoo atawika mjini.
Eh.
Yeah, alafu unajua like ile ni start, you know, start tu. Like unaiguza tu kidogo tu.
Eh.
Inajishtua like huyu hajui umaskini. So I think hata Range, maybe hata Range ilishtuka. Like who's this poor person?
Who's this? Not
Mm.
Let me crash
compatible.
Mm.
so as to save the car. Unajua ni Range li?
Emergency hold, eh?
Mm.
Yeah.
Mm.
Okay.
But pia ina come back to ile kitu I think tushaibongaga na Ian hii story. I think tulibongaga kwa one of the lives tukisema like wasi wanaishi majuu, na kwa wanaishi majuu ni za to correct. But kuna a lot of things zile Kenya hatujifanyiagi zile wasi hujifanyia majuu. For example, washing your car.
Yeah.
Mwaga na best yangu fulani anaitwanga wa Franza Njani. Hiyo jina sema Njani ama ni Jane?
Jane.
Mm.
Jane. Hiyo raia waga masai za Shy Town.
So hii dude tukibonga nayo most Mondays, nimekalia kubonga naye sana kuangalia dude za hey cuz, kwa sasa ni Mkenya.
What up, cuz?
Yeah, ni Mkenya alienda akainteract na mablacks wengi sana. Sasa mostly mabest wake ni mablacks wa States. Kwa msee Monday inakuwaga siku yake ya kuosha ndae. Yeah, hata alikuwa ananiambiaga jo Monday yo osha ndae. So hata kuna time tunaweza kuwa tukibonga, msee ananionyesha tu kwa video tu ana Kenya ni hard sana upate wadosi wanaosha magari zao. Unacheki? Unapata tu mtoi tuko kwa hao tunapataga allowance for nothing. These are the workers. Put them to work. Osheni Range Rover niwaone kwa kitu kidogo. Kwa hizi story unapelekeaga jo raya ya Kenya jo Range Rover. Kwambia nitakuoshea. First of all unajua chukua gunia. So joga zile gunia you get.
Zile ya kujisugua you guy.
Yeah.
Yeah.
Ile ya kusugua huko kwa mguu jo.
Yeah. After gunia you guys sabun toyo.
Eh.
You guys just sabun toyo. Ni gani? Sabuni ya kuine kipande you guys. Chikimekatwa hivi mpaka range.
Really call like, hey, in a play.
Range na blink like help. I was not meant for this. Yeah.
Eh.
Alafu sasa wacha raia ingie ndani kwa leather seats.
Eh. Mm.
Inapita tu na jasho, jasho inabaki kwa leather seats. Ah, zijioshe gari jo.
Eh. Hata maji.
Tuache hii.
You guy umesahau maji.
Yeah.
Hizo raia waga zinachota maji. Unapata tu raia iko kwa maybe river.
Yeah.
Kuna place tu wameacha, wametengeneza ni kama ka extension ka river.
Yeah.
Wanakamchota tu maji hapo. Na wanaenda kuosha nayo range jo.
You get maji inanuka jo.
Alafu bado wakimaliza apige nayo road test.
Yeah.
Aingie nayo kwa barabara.
Kuna shida za kujitafutia.
Mm.
Mi na feel ni kama yes, you are rich in quotes, but wash your own car or at least ipelekage places zile inaweza oshwa.
Mm. Mm.
The same thing na mechanics you get. Ulicheki kuna udem, I think hii story ili trend early this year. Ile dem aliacha Benz yake akashtukia naiona kwa social media nini fulani kilichukua ki mechanic kina kigongesha ukuta fulani.
Kimechanic.
Ukichukua Benz yako ipeleke DT Dobie, wakifanya hivyo unajua hata utacheka. DT Dobie.
Mm. Mm. Eh?
Unajua kile umefanya.
Eh.
Yeah.
Lakini you guy ni zile, hiyo ni ile raya ya Rapture ile ina crash,
Ile crash.
Eh.
ina go missing.
Gedhabo, eh.
Yeah.
Kinab.
Hapo juu you guy ina overturn.
Yeah.
Uko hapo, mnitoeni, nitoeni kwanza. Nitoeni kwanza tutaongea gari baadaye. Raya zinakuvuruta.
Egedhambo wa mitambo.
Raya zinakuvuruta.
Yeah. Yeah.
Yuko sasa tuinue gari. Tuinue nini? Raya.
Yani anainua.
Wacha mimi ni yeah. Oi, that's it.
So nimeona pia
Yeah.
Eh.
kuna boys fulani pia nini alitoka Wangige after kuripia ndae some minor thing, then akadecide wacha aende achukue mama hizi side zetu.
Yeah.
Na sasa hiyo road ina join mtaa kwetu na Wangige ni mara pale kwa gravel ili hit ni ka 360 ani 180 kuoverturn pa.
Mm. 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 Mm.
So ameumiza, yeah.
Ikabaki na miguu juu hivi.
Mm.
Dem ameumia, of course hakuwa na those many injuries, but walikuwa na bruises.
Yeah.
Ndae jo ilikuwa like the whole part huku chini na bonnet mali ilichapa curb mchanga ya sideways alafu ikaoverturn. Yeah. So ni ndae ilikuwa ina bidi breakdown ikamu ichukue.
Mm.
So hii dude ilikuwa namwangalia hivi niko like, sasa shida yote umejiletea aje?
Mm.
Yeah.
Umse juu mmemwacha pale 5 minutes ago, utamwambia nini?
Mm.
Na tena unafanya nini huko juu?
So, I mean,
Eh. Eh.
Eh?
But vile nimesema jo, kuna vitu tunafaa kwanza kujifunza
Eh.
Mm.
kujifanyia.
Yeah.
Place kama States unapataga sasa zile raya. Ushanotice kuna mpaka na place inaitwa the garage. So unapataga hata msee ana teach mtoto wake vile kuchange oil, kuchange. Sisi hufanywa kila kitu.
Yeah.
You get majuu raya hujipakia mpaka keja. Ushanotice like we are just painting our house.
Yeah, but DIY.
Mm.
You get see hakunaga DIY.
Mm.
Hata raia upate kupaka hao itakuwa like, amekuwa maskini.
Mm.
Siku hizi hawezi andika mtu wa rangi.
Patia watu kazi, patia watu kazi.
But yeah, you get at some point it becomes very expensive.
Mm. Eh.
Hata vinyozi.
Inakuwa ni noma. Hata kulikuwa na picha ingine bado ilikuwa inasambaa lakini hapa Kenya.
Yeah, you amujinyoa, you guys. So don't put me there.
Kuna raia bado ilikuwa inasambaa hapa Kenya. Hiyo ilikuwa bahati because range iliisha mafuta.
Yeah.
Iliisha mafuta but haikuwa yake. I think alikuwa mechanic.
You get lakini kisha kwa highway.
Alitoka nayo kiraya.
At least akometoa kwa njia.
Iliishia kwa highway. Alikuwa na kibuyu you guy.
Inaweza kama migongwe jo.
Alikuwa na kibuyu. Anaweka na karatasi vile unawekaga taxi you guy jo. Sasa raia zilikuwa, huyu ni mtu mgani wa range mwenye hana ngata? Ndio raia zikacomment huo ni mechanic. Hiyo gari si yake jo.
Oh, yeah.
You guys go back.
Sasa wewe mwafu umeacha nda yako.
Unaiona yuko Uhuru Highway, you guy.
Yeah.
Eh?
Abraham, hey, you guy ingia WhatsApp.
Eh. Alafu unajua mafuta pia.
Alafu siku hizi jo una receive the news mapema, you guy.
Mm.
Yeah, unajua hata siku hizi unaweza kuwa tu umechill tu.
Eh.
Tumechill tu hapa na Rapture.
Mm.
Rapture ashafanya the comedy on December 16th, Rae kaamua kuchukua ndae.
Mm. Mm.
Alafu imepata message jo.
Mm.
Tunangoja joke.
Mm.
Like, hey!
Mm.
Tunauliza, what's happening? My cars. Yeah, unajua time itakuwa imechange. Haitakuwa my car, itakuwa my moti.
Mm.
I'm seeing my moti here. You guys, my moti has been gongward. Yeah.
Bond on you.
Yeah, it's been bondward. Yeah, like siku hizi niko baya.
Juu kuna
Eh?
Siku hizi hakunaga kupatiwa news pole pole.
Eh. Eh.
yeah.
Unakapataga?
Eh.
Kuna mzee fulani ni government official.
Mm.
Sasa alikuwa anasema mtoi wake amekaa, si ameingia kwa keja.
Mm.
Mtoi wake akatoka na SUV yake juu mausiku.
Mm.
Ameenda ni aluta.
Yeah.
Eh.
Sana hizi sides, of course, hizi sides za outcast za Nairobi.
Mm.
Ugawa. Nakuru Highway.
Mm.
Ameenda Nax juu.
Mm.
Mjamaa anashindwa kwa nini leo watu hawataki nilale.
Mm. Mm.
Oh, anataka kupigiwa.
Kuangalia naona karao fulani peshte yake,
Mm.
Mm.
but huyu msee si ako mbali sana.
Mm.
Mm.
Atia pande, umepita hapa na speed nyingine najaribu kupigia salute.
Mm.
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 Si unajua wale makarao maybe wanataka favor.
Mm.
Yeah.
Shangaa, huyu msee amechizi nini?
Eh.
Mm.
The next call ala receive.
Mm.
Mm.
Anaambia, mzee, unajua sasa tumepigwa simu na makarao mabeshte wetu.
Mm.
Ni kama umeenda place ukachill jo.
Mm.
I think hao kajamaa kalienda kakakuwa too drunk, Akapose.
Mm.
Adoze.
Mm.
Anaambia, mkubwa uko sawa?
Mm.
Shangaa nini jo? Mkubwa uko sawa?
You get. But sasa at least umse wa UG si fan wa iko nene jo, angeona tukimcheka jo, lakini hata hatumcheki, tunamwonea huruma.
Yeah.
But mika ni mechanic naweza understand, but kani kuoshewa gari wa Kenya tafadhali, kama ni kuosha gari jioshe gari once in a while.
Mm. Mm. Mm.
Don't put yourself in such a class that hauwezi jifanyia vitu zingine. Jifundisha kubadilisha vitu kaa kina maoil. Na cheki uzaenda tu kwa nini na uzichukue na ukaa mjiweke, cause hizi vitu zinakamigina. The more unaacha watu waguze gari yako, the more inakuwa unajua.
Mm.
Au pia ile kitu tulikuwa na ule msee anaitwa nani, Big Boy Trev, akisema kwanza buy ndae mpya, buy ndae
Inaharibika.
Yeah.
mpya.
Mm.
Buy ndae ile ukitaka kuipeleka nini unaenda Dichidobi, unaenda kwa factory, cause it tunatoa guesswork.
Hata hao ndio wanakucall like, hey, your car has done 5,000 kilometers, take it back.
Yeah. Yeah. You guys.
Na kama nakuletea, wana kama nakuletea gari ingine ya kutumia.
Mm. Mm. Mm.
Hizi raha za guesswork you guys naweza fanya uamke Nacheza jo.
Mm. You guy ile time yenye nilikuwa na kale ka lori kangu, nilipataga na raya ya guesswork jo.
Ka wing road.
Na hiyo raya ya guesswork nilikuwa nimetumwa, nilienda kumtafuta mbali Nyayo jo, nilidrive mpaka Nyayo jo. Raya jo ilinifungulia gearbox, you guy. Iliharibu kuharibu.
It was never the same. I remember you guy.
Unakumbuka?
Yeah, it was never the same.
You guy jo. Ilikuwa inakwama mpaka kwa barabara. Nikamkuta nikamwambia, ulifanya nini gari? Akaanza, hiyo gari ni msee, nunua ingine.